Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji atafuatiwa na Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai. Mheshimiwa Maimuna Mtanda ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa na hali ya uzima na afya kufika hapa leo katika ukumbi wako huu tukufu, na kwamba hivi sasa hivi naweza kuchangia suala la Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru mwanangu Ummy Mwalimu, anafanya kazi vizuri, anaupiga mwingi, wasemaji wa vijana anaupiga mwingi. Waziri wangu Ummy Mwalimu, Mwenyezi Mungu akujalie pamoja na naibu wako, anafanya kazi naye vizuri mpaka anawasaidia na watu wengine ili kupata matibabu katika hospitali. Mheshimiwa Spika, nimshukuru na mama yangu Samia Suluhu Hassan, ndugu yangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye kwa kupiga mwingi kila pembe, kila rika, kila pahala ameingia. Mwenyezi Mungu amjalie kheri na baraka, ampe uzima, amondolee nuksi, amondolee kila dhiki, ili ampe uzima aweze kuendelea mbele. Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuendelea, Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya vituo vya afya, vinafanya kazi vizuri sana. Lakini kuna baadhi ya vituo vya afya ukiingia katika vituo vile kwenda kutafuta huduma, wahudumu wanakuwa wanajisikia, sijui kama mtanielewa, wanajisikia sana. Mtu unamkuta unakwenda unamuuliza ile hali, kukuitikia hawezi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, hawa watu wapo bado juu ya utekelezaji mkubwa wa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hawa watu wapo wanajisikia. Mtu anaweka miguu juu ya meza anataka ahudumiwe tena kwa kipimo tu cha presha. Namuuliza, we mfanyakazi? Ananiambia ndiye. Sasa kwa nini umeweka miguu juu kama hivyo? Wapo watu kama hao leo nasema katika wizara hiyo, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kwa kuendelea, Mheshimiwa Spika, nazungumzia kuhusu suala la presha, sukari pamoja na shinikizo la damu. Hili suala lipo siku nyingi sana, mimi na kanka lizungumzia, na walengwa wengine tumo humu humu katika masuala hayo. Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa shuhuda na kwamba nayo kwamba kwa ugonjwa wa sukari pamoja na presha unaua na unaumiza, na hasa kwa wanyonge wale waliokuwa hawana hata ile pesa. Wanakwenda pima sukari, wanapata maradhi ya sukari, lakini huduma kujihudumia hawana. Ukiingia kwenye masuala ya bima, ukenda ukitaka dawa unaambiwa uongeze dawa, uongeze pesa ili uweze kupata dawa uende ukahudumiwe. Mheshimiwa Spika, hapo mgonjwa kweli kapoa alokuwa mnyonge? Hajapoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba wizara hii au naomba wizara yangu ya Wizara ya Afya nchini ifanye kazi kwa wanawake hasa tunaoathirika kuhusu masuala ya presha, sukari pamoja na shinikizo la damu. Maana ukiingia kwenye masuala ya sukari na presha, kwa wanaume ndio yanaumiza nguvu kabisa, kwa wanawake ndio wanaleta ugomvi ndani ya nyumba. Hawezi Mheshimiwa Spika kwenye masuala ya ndoa. Sukari inaumiza, sukari inaghariki, huwezi kulifanya tendo la ndoa wakati we binadamu umeumbwa ukae na mwenzio ili uweze kulifanya lile. Hamu iko wapi kutokana na sukari? Hamna. Tujitahidi jamani, sukari, suala la sukari na shinikizo la damu linaumiza na litatuumiza kwa sana, hasa sisi wanawake. Mheshimiwa Spika, nazungumzia kuhusu suala la saratani. Suala la saratani lipo nalo vile vile linaumiza kwa wanawake, hasa kwenye kizazi cha wanawake. Hili mimi limegusa mwenyewe ndani mwangu yumo mgonjwa huyo, lakini nashukuru serikali hili suala linaweza kufanya na mtu akapoa akawa mzima, wala asijue hasa kama mimi nilipata maradhi ya saratani. Kwa Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba wizara hii ichukue jitihada kubwa sana ya kuweza kuwahudumia wagonjwa wa saratani kwa hali na juu na mali, ili waweze kufanya kazi vizuri na kuweza kujihudumia. Maana magonjwa ya saratani, kuna mtu katibiwa mzima na kaolewa na mumeo hivi sasa hivi anakwenda na shughuli zake na pirika zake. Kwa hiyo mimi wizara hii ni shukuru sana na nipongeze sana, inafanya kazi vizuri bila wasiwasi. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja kwenye wizara hii ya afya. Asante sana Mheshimiwa Spika, asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji.